Karibu sana kwenye Sports Update, ikiwa ni siku ya tarehe 22 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Kumekuwa na sintofahamu baada ya mchezo wa ufunguzi wa kombe la African Football League ambayo imezinduliwa tarehe 20 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2023, lakini baada ya matokeo hayo Simba wakitoa sare ya goli 2-2 dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao uliochezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kumekuwa na taarifa ambayo kutoka kwa kocha mkuu wa kikosi hiko cha Al Ahly baada ya kumalizika mpira katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ametangaza vita nyingine ambayo vita hii ya kumtaka kiungo mshambuliaji ama mshambuliaji wa klabu ya Simba Kibu Denis Prosper. Ametangaza vita hiyo kwa maana kwamba amependezwa na ubora wake, amependezwa na uchezaji wake na amependezwa na ule kasi yake ambayo aliyoionyesha katika mchezo huo. Kibu Denis ni raia wa Tanzania na yuko katika timu ya taifa ya Tanzania. Kocha wa Al Ahly yeye ametangaza vita hiyo kwa maana kwamba anamhitaji kwenye kikosi chake cha Al Ahly na ameona ubora wake ambao aliyeweza kuonesha katika mchezo huo. Kwa hiyo kama ikitokea Kibu Denis kuondoka katika kikosi hiko cha Simba, kwa maana kwamba Simba watakuwa wamemuuza mchezaji huyo Kibu Denis kwa fedha nyingi, na hukumbuke kwamba Al Ahly sio mara ya kwanza kumtaka mchezaji ambaye mwenye kutoka kwenye klabu ya Simba. Misimu mitatu iliyopita Luis Jose Miquissone alikuwa ni bora na kikosi hiko cha Simba baada ya kuwafunga Al Ahly, ndipo Al Ahly wakatangaza vita ya kumhitaji Luis Jose Miquissone, na kwa safari hii Kibu Denis ameweza kuwafunga Al Ahly na yeye amesema kwamba anamhitaji Kibu Denis kwenye kikosi chake cha Al Ahly. Dirisha la usajili likifunguliwa, dirisha dogo, huenda ikawa Kibu Denis akaondoka kwenye kikosi hiko cha Simba kuelekea kule nchini Misri katika mji huo wa Cairo. Kwa hiyo taarifa na inadai hivyo, na mpaka hivi sasa kwa maana kwamba kocha huyo wa Al Ahly amesema kwamba nahitaji kumsajili Kibu Denis kwa maana nimependezwa na ubora wake ambao aliyeweza kuonesha, na amekiri kwa maana kwamba Simba wana mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye muda wowote sehemu yoyote anaweza akakupa matokeo. Ni mchezaji mwenye kasi, mwenye nguvu, mwenye spidi. Kwa hiyo Kibu Denis anahitajika na kocha huyo wa Al Ahly kwa maana kwamba aende kuongeza nguvu kwenye kikosi hiko cha Al Ahly, na amesema kwamba taarifa hiyo ya huyo mchezaji Kibu Denis ataipeleka katika uongozi wa juu, ndipo uongozi wa juu wao watachukua sasa ile haki ama maamuzi na kusema kwamba waweze kumsajili Kibu Denis. Kama mimi nimehitaji huduma ya Kibu Denis kwenye kikosi changu cha Al Ahly, kwa maana kwamba uongozi wa Al Ahly wao watakuwa ni sehemu ya kukubali ombi langu na kwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi hiko cha Al Ahly. Kwa hiyo taarifa ipo hivyo. Kama Simba wao baada ya kuletewa hii taarifa ya kuhitajiwa kwa mchezaji wao, basi nina imani kwamba Simba hawatokuwa na ubabaishaji, kwa maana kwamba Al Ahly ni miongoni mwa timu bora barani Afrika na ni miongoni mwenye timu ambayo yenye uwekezaji mkubwa sana. Mchezaji ambaye Luis Jose Miquissone aliuzwa hapa si chini ya bilioni 1 gharama za Kitanzania. Kwa hiyo ni jinsi gani itakuwa ni hela nyingi sana ya Kibu Denis kuondoka kwenye kikosi hiko cha Simba. Kikosi cha Simba tayari kimeshafika nchini Misri na wapo katika mji wa Cairo na wapo sasa tayari kabisa kwenda kucheza mchezo wa marudiano ambao mchezo huo utapigwa siku ya tarehe 24. Kwa hiyo itakuwa ni Jumanne ambao ni kesho. Kwa hiyo Simba wao wako tayari kabisa kwenda kuwavaa Al Ahly mchezo wa marudiano katika kombe hili la African Football League. Hii ni Sports Update ya Ink Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ya Ink Media TZ kwa habari mbalimbali zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Subscribe hapo ili kuwa wa kwanza kupata notification yote ile ambayo.